Katika siku hii ya mahafali tarehe 2 Septemba mwaka 2023. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote Mungu kwetu ni kimbilio na tumaini, ashukuriwe yeye pekee. Aidha, tunapenda kutambua uwepo wako, wageni waalikwa, wazazi na walezi, walimu na wafanyakazi na wanafunzi wote wa Mount Sayuni waliohudhuria katika siku hii muhimu sana. Tunashukuru pia kwa kuziacha shughuli zako na kuitikia wito wetu wa kuungana nasi leo katika tukio hili la kihistoria kwetu. Mahafali haya ya leo ni mwanzo wa kukamilisha ndoto zetu, kwani ni dhahiri kuwa uimara wa nyumba ni msingi. Siku ya leo tunaongozwa na kauli mbiu isemayo elimu bora ni msingi wa kujiajiri. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ilianzishwa rasmi tarehe 21 Agosti mwaka 2008 kama shule ya awali katika sebule ya nyumba ya mkurugenzi iliyopo hapa shuleni hadi leo hii. Shule ilianzishwa ikiwa na mwanafunzi mmoja wa kiume na mwalimu mmoja. Idadi ya wanafunzi iliendelea kuongezeka na kufikia wanafunzi 7 mwaka 2009. Aidha, ilipofika mwaka 2015 shule ilifanikiwa kuwa na wanafunzi 410. Ongezeko la wanafunzi lilimsukuma mkurugenzi wa shule kufanya usajili wa shule hii. Mnamo tarehe 29 Oktoba 2015 shule hii ilipata usajili rasmi. Hadi kufikia sasa shule yetu ina jumla wanafunzi 710. Kati yao wavulana ni 386 na wasichana ni 324. Ongezeko la wanafunzi limechagiza ongezeko la walimu, wafanyakazi wasio la walimu na miundombinu. Hadi sasa shule yetu ina walimu 28 na wafanyakazi wasio walimu 19, huku vyumba vya madarasa vikiongezeka hadi kufikia 23. Katika haya yote tumeona mkono wa Mungu kwetu. Ndugu mgeni rasmi, katika mahafali haya ya 8 kwa darasa la 7 wapo jumla ya wahitimu 61, wavulana wakiwa 32 na wasichana 29. Sisi kama wahitimu tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa walimu wetu waliotupokea kutoka kwa wazazi wetu tukiwa hatujui chochote kile. Lakini leo tunayafahamu mengi katika masomo na maisha nje ya masomo ya darasani. Walimu hawa wametumia muda wao mwingi kuwa nasi kuliko hata muda tunaokuwa na wazazi wetu. Tunaombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kuwapa mioyo ya uvumilivu na kujituma siku zote. Ndugu mgeni rasmi, kwa upande wa wahitimu wa elimu ya awali wapo wanafunzi 40. Kati yao wavulana ni 25 na wasichana ni 15. Wanafunzi hawa wote wapo tayari kujiunga na elimu ya msingi, yaani darasa la kwanza mwaka 2024, kwani wameonyesha uwezo mkubwa katika kuzimudu stadi kuu za kusoma, kuandika na kuhesabu. Ndugu mgeni rasmi, mbali na mafanikio yaliyoelezwa katika historia ya shule, yafuatayo ni miongoni mwa mafanikio tunayojivunia kwayo tangu shule yetu ilipoweza kupata usajili rasmi. Kwanza, kuongezeka kwa vyumba vya madarasa sambamba na ongezeko la wanafunzi, suala linalotuwezesha kupata elimu bora. Pili, kuwa na ufaulu mzuri katika mitihani ya taifa, ambapo hadi leo tunamtukuza Mungu kwa ufaulu wa wanafunzi wote kwa kila mwaka ambao wamefanya mitihani ya taifa na kufuzu kujiunga na elimu ya sekondari. Hivyo ni desturi yetu kuwa kila anayefanya mtihani wa taifa anafaulu na kujiunga na shule ya sekondari atakayopangiwa. Ndugu mgeni rasmi, aidha tunashukuru jitihada za uongozi wa shule na walimu tulionao wenye ujuzi wa kutosha kwa kuweza kuifanya shule hii iendelee kukua kitaaluma na kimiundombinu. Pia tunashukuru uongozi wa shule kwa kuweza kununua tarakilishi, yani kompyuta na fotokopia, yani photocopy machine, ambazo zimewezesha walimu wetu kutupatia mitihani mingi ambayo imetufanya kuzoea mbinu mbalimbali za maswali katika mitihani. Vile vile tunashukuru uongozi wa shule kwa kutengeneza maktaba kwa ajili ya kujisomea pamoja na uwezo wa vifaa vya muziki kwa ajili ya kujifunza kwa vitendo.
Kwa upande mwingine, uwepo wa mashine maalum ya kuchuja maji na kutufanya kunywa maji safi na salama umetuhakikishia usalama wa afya zetu tunapokuwa shuleni, hasa dhidi ya magonjwa ya tumbo. Ndugu mgeni rasmi, maendeleo ya kitaaluma kwa upande mwingine yamekuwa yakipanda siku hadi siku, hasa kwa mitihani tunayofanya mara kwa mara. Ufaulu wa shule umekuwa ukiongezeka siku hadi siku katika mitihani ya nje ya mitihani ya taifa. Katika mtihani wa taifa wa mwaka 2022 ambapo wanafunzi 73 walifanya mtihani huo, wanafunzi 46 walifaulu kwa daraja A, wanafunzi 25 wakifaulu kwa daraja B na wanafunzi wawili akipata daraja C. Ni imani yetu kubwa kuwa mbinu tulizopatiwa na walimu wetu kupitia mitihani mingi tuliyoifanya imetujenga vizuri na wote tutafanya mitihani katika mtihani wa taifa tutakaofanya mwezi Septemba mwaka huu, kwani dalili ya mvua ni mawingu. Ndugu mgeni rasmi, kila lenye ubora halikosi mapungufu yake. Shule yetu pia inakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwa ni pamoja na wanafunzi wetu kuchelewa kutulipia ada ya shule kwa wakati, japo tuliwafanya baadhi ya wanafunzi wenzetu kukosa baadhi ya masomo kwa sababu ya kukaa nyumbani au kurudishwa nyumbani. Pia shule yetu inakabiliwa na uhaba wa viwanja vya michezo, upungufu wa kompyuta kwa ajili ya kujifunza kwa vitendo katika masomo kama vile sayansi. Aidha, tuna upungufu wa jengo kubwa la maabara pamoja na vifaa vya maabara kwa ajili ya kujifunza somo la sayansi. Maombi. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na changamoto tulizowasilisha kwako, ni matumaini yetu kuwa kwa hekima ulionayo utaweza kutoa mchango wa mawazo na ushauri pamoja na kutafuta mbinu ambazo unaweza kuupatia uongozi wa shule ukaweza kuzitumia ili kuzitatua changamoto hizi. Shukrani. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Waziri wa Elimu, Afisa Elimu Mkoa wa Dar es Salaam, Afisa Elimu Wilaya ya Ubungo na Mratibu Elimu Kata Msigani kwa kusimamia sera ya utoaji wa elimu bora hapa nchini. Vile vile tunapenda kuushukuru uongozi wa shule, wazazi na wadau mbalimbali wa elimu ambao kwa namna moja ama nyingine wametoa michango yao katika kuinua taaluma na kuwezesha upatikanaji wa elimu bora. Aidha, kwa nafasi ya kipekee tunawashukuru sana kwa moyo wa dhati walimu wote wa Mount Sayuni kwa kutuletea na kutupatia elimu bora. Kwa muda wote tuliokuwepo shuleni wametuaminisha kuwa penye nia pana njia na hatuna budi kumtumainia Mungu kwa kila jambo. Ndugu mgeni rasmi, kwa moyo wa dhati tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumwezesha mkurugenzi wa shule yetu kwa moyo wa utu alionao, kwa kujitolea kuwasomesha baadhi ya wanafunzi wenzetu ambao baadhi yao wamefua na wazazi wao na wengine waliokuwa wakiishi katika mazingira magumu. Hata wale waliomaliza elimu ya msingi na kujiunga na elimu ya sekondari, ameendelea kuwashika mkono kwa kujitolea kuwalipia ada na mahitaji mengine. Kwa hakika amekuwa baba mlezi na chachu ya kutimiza ndoto za kila mmoja miongoni mwao. Tunawaomba wazazi na wadau wengine wa elimu kuiga mfano huu kwa kuwa na moyo wa utu, moyo wa kujali na upendo kwa watoto ili kutimiza ndoto zao. Mwisho, ndugu mgeni rasmi, tunapenda kutumia fursa hii tena kukushukuru wewe binafsi, wageni waalikwa, wazazi wetu, walimu na wafanyakazi wote wa shule ya Mount Sayuni kwa pamoja kwa kuacha shughuli zenu na kuwa nasi leo katika tukio hili ambalo limetujaza furaha isiyo kifani. Mungu awabariki sana. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Mount Sayuni.
Asante sana, safi sana. Makofi kwa wasomi. Safi sana, inapelekwa ile vizuri kabisa pale. Mgeni rasmi anapewa risala. Hongereni sana. Bwana, hiyo ilikuwa ni risala kwa ajili ya darasa la saba. Bila shaka wamewakilisha pia na wale wadogo zao ambao ni Pree Unit.